Walemavu hao wanasema kwa kipindi kirefu wamekuwa wakitengwa katika fursa nyingi za kimaendeleo, hali ambayo inawafanya kuwa ombaomba, na kwamba endapo watajikita katika ufugaji wa nyuki ambao mahitaji ya asali sokoni yanakuwa kila uchwao, itapunguza adha ya wao kuwa tegemezi katika jamii. Akizungumzia sababu ya kutoa mafunzo kwa kundi hilo maalum, Jeni Kiwele ambaye ni afisa nyuki na Ibrantino Mgia ambaye ni kaimu meneja wa TFS kanda ya Nyanda za Juu Kusini wanasema wamelipa kipaumbele kundi hilo kwa kuwa limekuwa likisahaulika katika fursa nyingi za mafunzo na kwamba elimu hiyo inaenda kubadili maisha ya wale watakaothubutu.
Sisi tumetazama na kuona umuhimu kwa kutoa mafunzo kwenye kundi hili ambalo lilikuwa kwa kipindi kirefu linasahaulika, lakini sisi binafsi tumeona kwamba kwanza uhifadhi ni jukumu la kila mmoja wetu kuhifadhi mazingira.
Lengo kubwa ni kuwapatia ujuzi au utaalamu wa namna ambavyo wanaweza wakajishughulisha na shughuli za ufugaji wa nyuki. Kama tunavyofahamu, shughuli za ufugaji wa nyuki sio tu kwamba ni chanzo kizuri cha kutunza mazingira, lakini pia ni sehemu ya kupata mapato. Kwa tunaona shughuli ambayo wenzetu wanaweza wakajifunza na wanaweza kufanya wenyewe ni kujipatia kipato kupitia ufugaji wa nyuki.
Baada ya kuhitimu mafunzo haya, washiriki wanapata fursa ya kumtembelea mtaalamu wa kilimo cha nyuki Raymond Haule ambaye aliamua kuacha kazi serikalini ili kupata muda wa kutosha kuhudumia miradi yake.
Kwa hiyo soko la ndani ni kubwa zaidi kuliko hata, naweza kusema kuliko hata la nje, kwa sababu hata kama sijalifikia, lakini hapa hapa tu Tanzania hii, na hasa soko la asali linategemea sana kama unafanya processing, yani unachuja vizuri, unaiandaa asali yako vizuri kwenye vyombo vilivyokuwa safi na yani, alafu unakuja una pack, kisha pack unafanya labeling, tena unapeleka sokoni.
Mikoa mitano iliyoshiriki katika mafunzo haya ni Iringa, Njombe, Mbeya, Ruvuma pamoja na Songwe.
Shule ya Sekondari Adonai iliyopo Mafinga, Iringa inakutangazia nafasi za masomo ya Preform 1 kwa mwaka 2019, kidato cha kwanza 2020 na kuhamia kidato cha pili, kidato cha tatu na kidato cha nne. Shule ni ya bweni mchanganyiko wavulana na wasichana. Shule imesajiliwa kwa namba S5026. Inafundisha masomo ya sanaa na sayansi. Ina maabara bora, inafanya vizuri kitaaluma, inamlea mtoto katika maadili na misingi ya Kikristo. Usaili wa Preform 1 utaanza tarehe 5 mwezi wa 10 2019. Masomo ya Preform 1 yataanza rasmi tarehe 7 mwezi wa 10. Kwa mawasiliano 0754 610 186, 0756 704 520 na 0655 267 111 au tembelea tovuti yetu www.adonaisecondary.ac.tz. Karibu Adonai Secondary, the spring of knowledge.